Elezea. Mimi ndo naipenda Simba sasa kuliko wale machawa.
Kwamba kuna nini kinaendelea huko.
Mimi ndo naipenda Simba sasa kwa sababu kila kibaya Simba nakiongea.
Usifiche fiche mambo.
Mimi naficha nini? Mwekezaji mpaka sasa hivi hajaweka hata 100. Timu ile imeokotwa baba. Hela ya Mangungu ndio imepeleka Simba uwanjani.
Mangungu huyu.
Hela ya Mangungu ndio imepeleka Simba uwanjani. Wachezaji wa Simba hawajapewa bonus mpaka sasa hivi.
Samu.
Hivi Simba ndio inapocheza vile baba?
Simba inakosa hamasa.
Simba wameenda hata on target hawana. Tunacheza na Yanga sisi. Toka lini? Simba na Yanga nidhamu haina kwenye pichi. Njoo nije. Simba inakosa on target. Mechi gani wewe Simba na Yanga?
Kwa kuna vitu vipo ndani yake.
Acheni bwana. Mimi nikiongea habari za Simba naambiwa oh, wewe mamluki. Lakini mimi ndo naipenda Simba kuliko wewe. Unaonitukana, unaonisema mimi vibaya, mimi mamluki. Mimi ndo naipenda Simba kuliko wewe chawa. Kwa hiyo mimi nahitaji uongozi wangu wakae chini, wajitathmini kama kuna mambo yamekwenda ndivyo, tukubali hiki kipigo.
Wewe unavyofikiria sasa, na kuna mashabiki wengine wanazungumza kwamba mara Mangungu aondoke, unafikiri ni sahihi Mangungu kumlalamikia?
Hapana, Mangungu anakosa gani? Tatizo lipo kwa Mo. Ni kwa nini yeye anashindwa kumwamini kama mwenyekiti? Sisi ndio mwenyekiti wetu yule. Yule ndio mwenyekiti wa Simba Sports Club. Ila katiba inamnyima uhuru Mangungu, katiba ya Simba mbovu. Anaonekana kama mimi hivi mwanachama wa kawaida. Mangungu ana hadhi, yani kwenda kukutana na rais watu wananuna. Yule ndio mwenye hadhi ya 51%. Mo ana 49. Cha msingi wanachama tubadilishe katiba. Mwenyekiti wetu awe na heshima ndani ya Simba. Hana nidhamu. Sasa hivi akiitwa mwenyekiti wa klabu anakwenda tayageni. Mwenyekiti wa wanachama haendi, maskini ya Mungu. Anaenda tayageni. Tayageni anaenda kama nani?
Watu wanajiuliza.
Tayageni anaenda kama nani? Heshima hana mzee wangu. Na sioni kama kuna mwanachama yote wa Simba anaenda kumgasi huyo mtu. Wewe utakuwa hujitambui.
Sam, ubora wa Pacome Zouzoua wewe unauzungumziaje? Umekuwa ni habari kubwa sana hapa mjini.
Sio maneno. Vitendo vyake vinasemaje? Mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Unamkataaje Pacome kwa mambo anayofanya kwenye pitch? Kwa hiyo wewe utakuwa sio mtu wa maana.
Huyu ndio MVP wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwamba Pacome
Kwangu mimi ndo MVP wa 24 25. Jamani, naombeni makofi. Namtangaza MVP wa NBC 24 25 ni Pacome. Mbona amepooza? Pacome Zouzoua ni MVP mpya. Haya ni maoni yangu, lakini
si Jean Charles Ahoua kama wanavyosema wao.
mchezaji bora wa ligi, kuna vigezo vyake. Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri sana.
Namba zinambeba wanasema.
Namba zinambeba kwenye kufunga, si ndivyo? Na assist. Lakini je, anaibeba vipi timu? Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa moment, ni mchezaji wa matukio. Mechi ya juzi ulimuona, tuongee tu kweli, alipotea. Alipotea kama Jean Charles Ahoua ndani ya pichi hayupo, si ndivyo? Lakini Pacome anaonekana hata kama ingelikuwa, maana sisi jana juzi tulikuwa nyuma mpira. Tulikaa nyuma mpira, tuliheshimu Yanga. Tulizuia. Pacome ndo shughuli zake sasa. Ikiwa kuna timu inacheza low block nyuma ya mpira, Pacome lazima umuone kwa sababu ana zile skills. Ana uwezo wa kwenda, ana password ya kufungua ile ngome ya wapinzani. Na huo mtu wa kuweza kubishana na Pacome, mimi kwangu ni Elie Mpanzu. Ana vile vitu
Kwa Mpanzu na Pacome wanaendana.
bila shida, kwa sababu kinachomnyima fursa kuingia kwenye ile kategori Elie Mpanzu, amekuja muda mdogo, maskini ya Mungu. Huyu Pacome ana msimu huu ni wa pili na kuna mambo mengi tumeyaona ameyafanya. Kwa nini tusimpe MVP?
Kwa hiyo ndio MVP rasmi.
Wewe acha chuki, acha chuki, MVP ni Pacome. Mimi nakwambia.
Labda nikurudishe nyuma hapo kidogo, ulisema kwamba katiba ya Simba ndo inafanya, labda katiba imesababisha Simba kutokuwa bora msimu huu labda.
Now. Mimi nizungumzie swali ambalo ameniuliza huyu ndugu yangu kuhusu watu wanaokwenda kumwataki Mangungu kwenye swala la matokeo. Ndio maana nikaenda kusimamia kwenye katiba, lakini kwenye pitch tumehukumiwa na performance ya Dar es Salaam Young Africans.
Sam, hivi vitu ni kama mnavikosa upande wa pili. Simba Young Africans anapofanya mafanikio yote, ubingwa wa ligi kuu, aidha kufanya kitu chochote ambacho kina mafanikio, basi Young Africans wao watakunywa supu. Hivi vitu Simba mnavikosa ni kwa sababu gani?
Ipo hivi, ipo hivi. Mimi bwana naongea ukweli. Mwenyezi Mungu Subhana hapa nilipo ananiona, na ule ni msikiti. Siwezi kuongea kuwadanganya watu. Klabu yoyote inayoendeshwa na wanachama, ndio wanachama ndio wana thamani kwenye klabu.
Si ndivyo? Na ndio maana unaona Yanga wanasajiliwa sana, at least wapate uti wa mgongo wa wanachama. Hapa wote ukiwasachi wana kadi mfukoni. Kwa hiyo wanachokifanya uongozi wa Yanga ni kwenda kuwafanyia motivation mashabiki wao, kwenda kuwapongeza, kuwapa bonus, wajisikie kwamba kweli tuna uongozi ambao unatujali. Si ndivyo? Ukweli uko hivyo. Sisi Simba hatuna. Ukiniuliza mimi kadi ya wanachama sina, na kadi ya ushabiki.
Una kadi ya wanachama una
Imesitishwa hilo zoezi toka 2017. Piga mahesabu mpaka leo ni miaka mingapi?
7 hadi 25.
Ni miaka 8 hiyo babu. Miaka 8 hatuna kadi. Sasa kuna hivi vizazi ambavyo vinachepukia na sisi ambao tuna madini na tunataka tuende tukalete changamoto ndani ya klabu. Hatuna huo uwezo wa kuingia. Hiyo fursa ina maana wanashindwa kufungua goli wakaenda kupata changamoto. Sasa jiulize, katika wanachama toka 2017 mpaka sasa hivi 2025 hakuna wanachama waliokufa? Hakuna wazee waliostaafu? Sasa niulize, uchaguzi wa juzi ulikuwaje? Wafigisu. Watu waliomoo baada ya kuambiwa timu inakwenda kucheza na Yanga, Mo hela ile amegoma kutoa 100. Wachezaji kuna utaratibu wa kupewa posho, motisha ambayo inaitwa motivation. Mpaka ninavyoongea na wewe bado hawajapewa. Kwa hiyo kuna kitu morali ndani ya timu inakosekana. Kwa hiyo hata timu imekuja pale, wewe angalia timu ilivyokuja. Uongozi uligawanyika sehemu mbili, wengine wanataka mechi ichezwe, wengine hawataki mechi ichezwe. Kwa hiyo hata jinsi timu ilivyoingia uwanjani imesindikizwa na farasi zaidi ya 6, askari mbele, askari nyuma, yaani kama vile gari limebeba almasi. Wanaogopa timu isitekwe njiani, ili mradi sijawahi ona, ili mradi timu ikafanyaje, ikacheze. Kwa hiyo ambaye alikuwa hajui, shabiki wa Simba, kuna vitu vinaendelea ndani ya Simba lakini havileti afya. Kuna baadhi ya watu wanasema yule kwa nini amekwenda Yanga? Kwa nini amekwenda kujiunga na mashabiki ambao wameitwa kula supu? Ugomvi wa Simba na Yanga ni kwenye uwanja baba.
Ila sio nje ya uwanja.
Baada ya mpira maisha yanaendelea. Alafu amini kwamba Yanga na Simba sisi ni familia moja. Familia moja kwenye issue gani? Kuna wajomba, kuna shangazi, tupo wote kitu kimoja. Kwa hiyo kwenye huduma za kijamii tupo pamoja, tunazikana, tunasherehekea. Hii ni event ambayo uongozi au management ya Dar es Salaam Young Africans wamewatengea mashabiki wao kwenda kuwapa motivation kwa sababu ya kuwa pamoja na klabu yao. Timu inaposafiri wako pamoja nayo, kuwaombea dua kwa mema. Kwa hiyo hii ni event na wao wanarudisha busara, wema, shukrani kwa mashabiki wao. Kwa hiyo mimi naamini Dar es Salaam Young Africans uongozi wao wanahitajika wapewe pongezi kwa hili.
Sam, haya yote yamekuja baada ya Young Africans kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kuna namna ambavyo Young Africans mwaka huu imekuwa bora sana.
Hilo halina ubishi. Halina ubishi kwa sababu timu ili iwe bora lazima ichukue kikombe, haijalishi imechezaje. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi Sam Simba na ushahidi wa Yanga, Young Africans wameshachukua vikombe 4 msimu huu wa Januari mpaka sasa hivi. Nikutajie
Vitaje watu wavijue kabisa.
Toyota Cup, Ngao Jamii, Kombe la Muungano na NBC Premier League.
Sasa watu wanaweza wakasema kwamba huyu mwamba mbona kama mamluki huyu anayefuatilia sana Yanga kuliko Simba.
Na ndio maana hawajui takwimu. Ukiwa unataka kufuatilia mpira lazima ujue takwimu, ujue mpira unasemaje. Mimi lazima niheshimu namba. Kama naziheshimu namba, ni lazima nimkubali Yanga kwamba ni bingwa na ubingwa wake haujakuja hivi hivi. Twende kwenye namba za mwaka jana zinasemaje na namba zake za mwaka huu zinasemaje ndani ya ligi. Mwaka jana Yanga mpaka anamaliza ligi alikuwa na pointi 80, ana magoli ya kufunga 71. Sijui unanielewa brother? Mwaka huu Yanga anamaliza ligi ana pointi 82, ana magoli ya kufunga 83, ana pointi 83. Si ndivyo?
Of course.
Pointi 82, magoli ya kufunga 83.
Pointi 82.
Ukiangalia namba za mwaka jana na mwaka huu, Yanga amezibaka za mwaka jana.
Kwa kiufupi umekubali mziki wao baba.
Usipokubali mziki wa mpinzani wako, basi wewe hujui. Ni lazima ili mimi niweze kukubali kwamba naingia kwenye mashindano, nimkubali atakayekuwa bingwa.
Mimi napongeza Yanga kwa kuwa mabingwa 24 25. Wamedeserve kuwa mabingwa kwa sababu wamenifunga mechi kwanza. Katika ubingwa wao mimi nimechangia point 6. Sasa wewe usipomheshimu kwa nini? Wewe utakuwa hauna nidhamu ya mpira. Yanga ubingwa wake kwenye hizo pointi 80, kwenye hizo pointi 80 83, 82, mimi nimechangia point 6. Kwa hiyo mimi kwanza nimechangia kwa yeye bingwa. Alafu ubingwa sio ubingwa tu, kanifunga mimi ndo amekuwa bingwa. Kwa nini nisimpongeze? Sasa kuna watu wanakwenda kunitafsiri vibaya kwamba mimi mamluki. Sasa kwani kumsifia Yanga kwa kunifunga mimi na yeye kuwa bingwa, ubingwa huo umeupata kwa nani? So Ken Gold, so Prison kaupata ubingwa kupitia mimi. Nafikiri sherehe hizi za bure. Sio bure baba. Wanajifariji.
Young Africans wameshinda, lakini bado Simba kumekuwa kuna ukimya umetawala. Msemaji mpaka dakika hii hajaibuka, ukimya umeendelea kuwa mwingi sana Simba.
Msemaji hawezi kwenda kuongea paka aitwe, apewe maelekezo ya kuongea. Sijui unanielewa? Yule Ahmed Ally kama mimi tu. Anaenda kwenye management kukiwa kuna meeting, kaongee 1 2 3 na public ndo anatoka. Sasa ataongea nini kama vikao havipo?
Wanasema ule ukimya nao umechangia wao kupoteza.
Hawaeleweke sasa hivi unaambiwa kule nyekundu nyekundu vunyekundu wote vurugu. Hakuna.
Kwa hiyo Msimbazi hali si shwari.
Sio shwari. Kwa nini? Mimi hapa ndo nawaelezea. Mimi ndo.